Everybody sing that shit.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.
Yes bwana, mambo vipi mtazamaji wa Matukio Online TV? Kama bado huja subscribe channel yetu, naweza nikasema ni wakati wako muafaka wa kufanya hivyo kwa kubonyeza maandishi yanayosomeka kama subscribe, na baada ya kufanya hivyo utatani on notification kwa maana ya kengele, ili uweze kupata taarifa zote kwa wakati muafaka kabisa. E bwana, swala kubwa ni swala zima la mtu mzima Abdul Nasibu Diamond Platnumz ambaye ameendelea kutikisa vichwa vya watu wengi na kuona ni kwa namna gani walimbwende wengi wanaendelea kusumbukia kijana huyu nguli wa Bongo Flava. E bwana, na naweza nikasema hakuna familia ambayo inaweza ikamchakaza mtu au ikampoteza mtu katika masuala mazima ya ndoa kama ile familia ya kina Abduli Nasibu Diamond Platnumz, kwa sababu kuanzia mama mtu, dada mtu mpaka wale wa jirani, mimi naweza nikasema wanahusika au wanachangia swala zima la mahusiano ya Abdul Nasibu kuvunjika na Abdul Nasibu kuwa na mtu mwingine. Huo ndio ukweli halisi. E bwana, Esma ilianza kuonekana moja kwa moja kwamba amemunfollow wifi yake ambaye ni Tanasha Donna, lakini pia kulionekana moja kwa moja kulikuwa kuna kisununu kati ya hawa watu wawili, kati ya Esma Platnumz pamoja na Tanasha Donna, kwa sababu ni kawaida ya wale wote tumekwisha ona kwamba ambapo mtu anakuwa na tukio basi wanapostiana, lakini Esma Platnumz mimi naweza nikasema sikuwahi ona ameposti tukio lolote lile la Tanasha, ukiachilia mbali lile la kupata mtoto, ndipo ambapo alimposti, na hiyo ndio ilikuwa posti yake ya mwisho na ya kwanza kwa huyo wifi yake Tanasha Donna. Na ni kwa nini? Lakini inasemekana kwamba Esma Platnumz ni zaidi ya nyoka. Na kwa nini wakati wote amekuwa akiitwa Yuda? Jina la Yuda alipewa kwa sababu ya moja ya sifa mbaya zaidi ya Yuda ni usaliti, ambapo tunaamini Yuda alimsaliti Yesu. Kwa hivyo Esma pia ameonekana kuwa ni msaliti kwa mawifi zake mara kadhaa. Esma Platnumz ndiye mtu wa kwanza ambaye alianza usaliti kwa mwanadada Wema Isaac Sepetu, ambapo Wema alikuwa na mahusiano na kaka yake huyo Abdul Nasibu Diamond Platnumz, na mimi naweza nikasema Wema ni moja ya watu ambao walikuwa na mchango mkubwa zaidi katika kalia ya muziki na maisha ya Diamond Platnumz, kwa sababu wale wote ni watu wakubwa na macelebrity wakubwa. Wema pia ana jina kubwa, lakini ukifuatilia ana fan base kubwa, kwa sababu ilikuwa inaweza kusaidia Mondi kuweza kupushi mziki wake. Lakini huyo huyo Esma ndiye aliyeanza swala la chokochoko kwa wifi yake ambaye alimzalia kaka yake watoto wawili, Zari the Boss Lady, na kwa kuanza maneno maneno, na amekuwa ni mtu wa maneno maneno wakati wote. Kwa hivyo hilo ndilo swala kubwa ambalo limeendelea, lakini mwisho wa siku pia kwa Hamisa, yeye ndo alianzisha mchongo huo na kaka yake akamaliza. Lakini kwa Tanasha, maskini ya Mungu, Tanasha hana chake kwa sasa, na hivyo Tanasha amefungashiwa vilago. Lakini siri kubwa ni kwamba Abdul Nasibu inasemekana amekwisha rudisha makazi yake kwa mwanadada kutoka nchini Uganda, Zari the Boss Lady, mwenye makazi yake huko nchini Afrika ya Kusini, kwa sababu Zari ni mmoja ya watu ambao anashikilia roho ya Abdul Nasibu, kwa sababu Tiffah ndiye kipenzi cha Diamond Platnumz. Unaambiwa Diamond kwa Tiffah hana chochote kile cha kufanya, na ujanja wake wote, Tiffah atakapoongea kitu basi amini kwamba Mondi atafanya, na hicho ndicho kitu pekee ambacho Zari amekuwa akiendelea kukifanya na kuweza kumshika ujanja huyu sungura Zimba Abdul Nasibu almaarufu kama Diamond Platnumz, ambaye amekuwa akiwasumbua wanadada wengi, na imekuwa ni tabia yake Nasibu kuwazalisha wanawake na kuwaacha. Hiyo ni kawaida yake, mimi sijajua ni ana tatizo gani, lakini tuachane na hayo. Kwa hivyo taarifa kubwa ni kuhusiana na Tanasha Donna kurudi nchini kwao Kenya, lakini nakukumbusha mwaka 2019 Zari the Boss Lady alitumia muda wake kupitia ukurasa wake wa Instagram kutoa ushauri kwa mwanadada Tanasha Donna, na pale ambapo alifanyiwa mahojiano na chombo kimoja cha habari, Zari alisema kwamba Tanasha inapaswa kuwa makini kwa sababu inabidi awe na pesa. Pale ambapo alisikia kwamba Tanasha amepewa ujauzito na Diamond Platnumz, alisema kwamba Tanasha anapaswa kuwa na pesa na hivyo aweze kuona ni kwa namna gani pale jambo lolote ambapo litatokea kwake aweze kumlea mtoto wake, kwa sababu Diamond Platnumz si mtu ambaye unaweza ukampa 100% kwamba utakuwa naye. Amekuwa ni kigeugeu kila wakati na amekuwa ni mtu ambaye anatazama.
Walimbwende wengi zaidi. Kwa hivyo amekuwa akizungukwa na watu wengi, kwa hivyo hawezi kutulia. Huo ndio ulikuwa ushauri mkubwa zaidi kwa Zari the Boss Lady, na watu wakatoa maoni yao kwamba Zari ameingiwa na roho ya huruma mpaka akaamua kumshauri Tanasha Donna kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Lakini Tanasha Donna kwa wakati ule aliona Zari kwamba amekosa cha kufanya na anamuonea donge la yeye kuwa na nguli huyo wa Bongo Flava. Lakini nasema moja ya vitu ambavyo Zari the Boss Lady ameendelea kuvipiga bingo kubwa zaidi ni kutokana na utafutaji wake na yeye kujiamini kama mwanamke ambaye anaweza kupambania kombe wakati wote. Kwa hivyo hapo ndipo Zari ambapo huwa anawapita watu wengi zaidi, na yeye naweza nikasema ni moja ya wanawake ambao wana ushawishi mkubwa zaidi katika masuala mazima ya maendeleo. Kwa hivyo Diamond Platnumz inasemekana hana ujanja tena, na kwa sasa amerudi zake nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya kuendeleza penzi lake na mwanamama Zari the Boss Lady ambaye ana watoto wake wawili Tiffah pamoja na Nillan. Nini maoni yako kuhusiana na kile ambacho ameendelea kukifanya mtu mzima Abdul Nasibu? Unaweza ukadrop comment yako sehemu ya comment section, lakini bila kusahau kwamba Abdul Nasibu huyo huyo anahusishwa kuwa na mahusiano na mtu aliyekuwa mzazi mwenza na Aslay ambaye amezaa naye mtoto mmoja anayekwenda kwa jina la Moza, na hivyo inasemekana Mondi pia ameweza kumpa ujauzito Tess Chocolate. Taarifa nyingi zinaendelea, lakini pia katika bio yake ya Instagram Tess Chocolate alibadilisha bio yake na kuweka Tess Abduli, ambayo Abduli ni jina la baba yake Diamond Platnumz. Lakini pia kuna picha moja ambayo ilitrend ambayo Mama Dangote mwenyewe alikwenda kutoa comment yake katika picha ile ya Tess Chocolate na pamoja na mtu ambaye anafahamika mbea mbea zaidi Juma Lokole. Nini kinaendelea? Stori zote naweza nikasema zinazoendelea unaweza ukazipata ndani ya Matukio Online TV. Cha kufanya wewe bonyeza maandishi yanayosomeka kama subscribe na unaweza ukapata taarifa zote, na moja kwa moja naweza nikasema kuna ushahidi ambao unaonesha kwamba Mondi kweli amempa ujauzito Tess Chocolate. Baki nasi Matukio Online TV kwa more updates na stori mbalimbali za mastaa na macelebrity hapa nchini utazipata ndani ya Matukio Online TV. Bonyeza maandishi yanayosomeka kama subscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Baki nasi, chao, bye bye.